Tunaendelea na kozi yetu na leo tuko kwenye hii ni surprise. Kabla tujamaliza kozi ya coding, tutaanza kuingia kwenye kucheza na graphic. Maanake leo tutaanza rasmi msafara mwingine mpya wa kutengeneza interface au kuandaa program ambazo zitakuwa zina umbo tofauti na zile za console, yani program za picha. Muda wote tulikuwa tunasoma console application, yani application ambazo unatumia uso mweusi CMD, yani unatumia CMD kufungua na vitu mbalimbali. Yani program hii nataka nifungue, ilikuwa tuna right click tunafungua CMD. Katika CMD hapa tunaandika kodi zetu ambazo tunazitumia kwenye nini, kwenye kufungulia. Kwa mfano inaitwa online player, kwa vile hiyo ina space katikati, nitaandika, angalia program yote jina lake lina space, lazima uweke alama za kunukuu. Mfano inaitwa online player, kuna space, kwa utaweka, nimeweka alama kunukuu, kisha nitaandika player. Hii space niliyopiga hapa itakiwi. Kwa ukiweka alama kunukuu maana yake ni sasa umeiondosha nini hiyo space. Kwa unaweza kuambia hapa .exe, ukipiga enter utaona hii program katufungulia wapi? Katufungulia ndani ya hii CMD. Kwa nini? Kwa sababu program ambazo tumetengeneza sasa hivi ni za console, tunaita console, maana yake zinatumia hii CMD au huu muundo wa shell. Tuame. Tumetoka huko, tuame. Twende kwenye nini? Twende kwenye, sasa hivi tupo kwenye level nyingine. Hongera kwa kufika hapa. Ni sio ngumu kivile, pamoja kuwa najitegemea hapa, wewe tu utasoma zile function mpya ambazo zinahusu hii program ambayo tunatumia au hii tool ambayo tunaitumia kwenye kutengenezea interface. Sisi tutatumia tools za GTK na tumechagua GTK katika kutengeneza interface kwa sababu GTK inatumika karibia na lugha zote. Hata Python ambayo imeenea hivi karibuni pia inatumia, unaweza kutumia GTK kutengeneza interface ya program ambayo imetengenezwa kwa kodi ya Python. Lakini pia GTK ndio tool ya asili ya lugha C. Siku zote tunapenda vitu vya asili ili tuanze mwanzo kabisa. Na GTK yenyewe kwa taarifa yako tu ni kwamba na yenyewe imetengenezwa kwa lugha C. Anasema GTK written in C, lakini ilivyotengenezwa ina uwezo wa kufanya kazi na lugha zingine zote. Kwa hiyo ndio maana tulisoma lugha C, siku zote tunaangalia vitu vya asili kwa sababu vitu vya asili vinatusaidia baadaye kufanya vitu vingine mbalimbali. Hii ina maana kuwa ukitumia GTK hata zile kodi zake hazitakuwa mgeni kwako kwa sababu zenyewe zimetengenezwa kwa nini? Kwa C. Katika program ambazo zimetengenezwa na GTK au kupitia GTK ziko nyingi. Katika hizo kuna hii kwa mfano. Mimi nitatoa mmoja mfano tu, image viewer, ukifungua angalia hata shakili yake inavutia mzuri, yani kifupi. Kwa hiyo tutatumia GTK katika kazi hii. Ni peke yake? No, kuna windows.h, unaruhusiwa kutumia windows.h ila inahusu Windows lugha C peke yake na C++. Sitaki nataka kutumia kitu ambacho kinaweza kutanuka. Yani baadaye hata kama najua lugha nyingine naweza kutumia iko iko kutengeneza interface ya lugha ambayo mimi nimeisoma. Kwa hiyo tumechukua GTK kwa sababu ni kubwa zaidi, ndio mama. Huko mbele of course tutasoma vitu vingine tutakapofika kuamua kuingia kwenye program zingine au tools zingine ambazo zinafanya interface. Ndio tuanze na kuishusha. Tunaishushaje? Mtandao wenyewe unaitwa GTK na upataje? Njoo hapa andika GTK GTK search. Ni mtandao wa mwanzo kabisa, ni umeandikwa GTK search, utakuta picha yake ndio hiyo. Nakwambia hapa sijui free nini, hii ni open source. Fungue, utakuta kakufungulia GTK hapa. Kwa hiyo ukifungua, hii ndio GTK, huu ndio mtandao wake. Angalia kama unavyoona hapa kuna lugha ambazo zinatumika, kuna C, JavaScript, kuna Perl, kuna Python, Rust, kuna Vala, ziko nyingi kifupi. Njoo tuangalie namna gani tuna download. Sisi tutatumia version 3 namba 3 kwa sababu ndio imeenea sana, kwa sababu hizi namba 4 iliyokuja sasa hivi kuna 5 ni za karibuni. Siku zote kitu cha karibuni kitakupa tabu kupata material yake kama baadaye ukiamua kutafuta material, lakini pili utakuwa hujui mifumo ya asili. Kwa hiyo acha sisi tuanzie mwanzo hapo kwenye 3, toleo la mwanzo. Tukijua kutengeneza interface kupitia 3, baadaye utajua mwenyewe kutengeneza interface hata wakitoa ya 10. Upo eh? Anza sana Windows, ulivyojua kusoma, ulivyoweza kuitumia Windows XP, Windows zingine zote ilikuwa ni simple, na ulivyoweza kuitumia Windows 7, Windows 10 yote ni simple. Ni maelezo tu kwa sababu kuna mabadiliko tu machache ambayo yanakuwa yanabadilika. Kama umesoma vizuri unaelewa mwenyewe. Njoo hapa, bonyeza download, chagua system unaitaka. Mimi natumia Windows au sisi tunatumia Windows, wengi wetu tunatumia Windows. Ukija hapa bonyeza kwenye MSys2, njoo hapa, bonyeza hapa. Bonyeza hapa, hata kufungulia hii sehemu.
Ila ni vizuri kama utafungua utabonyeza kwa right click. Kwa right click mwambie bonyeza, kwa sababu hii sehemu kuna vitu vihitaji. Kwa utafungua huku. Ukija huku atakuletea hapa sehemu ya installation. Fanya installation hapa. Zinatumia bit 64. Hii ni Windows 10, Windows 11 yote moja, hamna tofauti. Hii ni bit 64, yeye ameweka kama ana assume, lakini of course bit zote ziko ndani, yani bit 32 zote ziko ndani, usijali. Kwa bonyeza download, ataishusha hii program, isubirie ishe. Hii MSys nini? Hii sio lazima, kinachotakiwa ni kwamba wewe ushushe GTK, ila hii inatusaidia kushusha program mbalimbali kwa pesa. Sasa na chocolate, kuna hii chocolate hii na yenyewe pia inafanya kazi hiyo hiyo kama sasa na hii MSys. Okay, njoo hapa, ushamaliza i download, ibonyeze ili tu run, kwa run. Acha nishushe tuchanganye. Kwa hapa nitamwambia next, mwambie next. Usifanye kitu, mwambie next, mwambie next. Atashusha. Isubirie mpaka imalize kushusha. Okay, imeisha, mwambie finish now. Atakufungulia kidude hiki. Hiki kidude nini? Hiki ni kama installer, kwa kinakusaidia kushusha hizo program zingine, mafaili yote kwa wepesi. Kwa hapo mpaka hapo ushamaliza. Twende sasa kwenye kuinstall hizo program ambazo tunazohitaji. Twende pale pale kwenye project, sisi tutatumia GTK 3 hii hapa. Kama tulivyosema tutumii 4 kwa sababu sasa hivi material utapata tabu kuyapata. Sisi tutatumia 3. Baadaye mwenyewe ukishaelewa 3 itakuwa ni rahisi kutumia nini? 4. Kuhusu program zitakuwaje, hazina tofauti kati ya program ambazo zimetengenezwa kwenye 3 na ambazo zimetengenezwa katika nini? Katika 4. Ila tu katika 4 kuna vitu ambavyo wameongeza. Kuna baadhi ya function wameziongeza. Okay, nitakuja hapa, copy hii, right click, mwambie paste. Angalia, kabla hujabonyeza enter kuna kitu muhimu unatakiwa kufanya. Haya mafaili yaliposhuka yanashuka humu, yanatakiwa yaingie kwenye minji hapa, panatakiwa pawe pana mafaili yanatakiwa yashuke hapa, lakini kama utashusha ukipiga enter sasa hivi mafaili hato yashusha humu kwenye minji w, atashusha hapa, na sisi hatutaki mafaili yashushe hapa, upo eh? Kwa tunataka ingie hapa. Yanaingiaje hapa? Itabidi ule uedit, inabidi uedit baadhi ya vitu. Kwa toa hii hapa, nimekuandikia UC sijui kitu gani, toa UCRT, hii si hatuhitaji. Kwa hiyo inatakiwa tu baada ya 64 inakuja ni ngapi? 86. Mpaka hapo ushamaliza, njoo hapa mwambie enter. Atashusha hizo program, atakuuliza swali, mwambie yes, bonyeza Y kwa maana yes. Utaisubiria mpaka amalize. Kwa hapa sasa hivi nini? Anashusha hiyo GTK mafaili yake ambayo yanahitajika. Inachukua muda kidogo, isubiri. Tumemaliza. Angalia kama utakuta kuna error humu, kuna rangi ya kijani, njano, hata na hii warning. Kama kuna error, unachotakiwa wewe ni kwamba download tena, yani paste tena ile linki, iedit tena kama tulivyo edit, alafu anza tena ushushaji. Kama itatokea umekuta kuna error, bonyeza enter, ita download, itaondosha yale makosa ambayo vile vitu ambavyo havikushuka. Okay, tumetoka hapo. Kitu cha pili ni twende tena kwenye mtandao. Kitu cha pili, shuka chini, kuna kodi tunahitaji. Kuna kitu hapa nimekwambia kama utatumia GTK kwa ajili ya lugha C au C++ na 14, zile lugha za awali, utatumia, unatakiwa uandike na ikoje. Kwa hiyo yenyewe download, copy, download. Njoo hapa, right click, paste. Kwa hii mimi sikubadilisha chochote na ilifanya kazi, kwa maana sihitaji kubadilisha kitu, lakini kuondosha matatizo, njoo na hapa pia edit. Kwa hiyo utatoa hii, acha hivyo hivyo, yani kama ulivyoandika mwanzo na hapa andika hivi hivi. Okay, bonyeza enter. Atakuuliza swali, sitaka hivi vitu vyote hivi kwa sababu ni muhimu. Kwa kuvidownload vyote anakuambia by default ni all, yani by default kikawaida kusetiwa kama hujaweka chochote hapa ina sawa nini? Sawa all. Kwa bonyeza enter, ata download vyote ambavyo vinavyohitajika na mafaili yote tunahitaji. Of course ni nyingi zaidi, umeona size, umeona inafika mpaka MB 500 na ngapi, no problem. Bonyeza Y, mwambie Y maana yake yes, mwambie bonyeza enter, ataanza tena kudownload. Hii pia inachukua muda zaidi ya ile ya mwanzo, isubirie. Okay, tumemaliza tena. Kwa ukifika hapa inamaanisha ushamaliza kila kitu. Kwa kata hii, ikata, ikata. Kinachofuata ni nini? Fungua code block. Tunatumia code block. Kama unataka kutumia Visual Studio sikulazimishi, ila utabidi utafanya utafiti mwenyewe. Okay.
Code block hapa njoo tuiseti na hii code block ijue kuwa kuna mafaili tumefungua ambayo yanahusu interface. Tunaiseti vipi? Njoo kwenye setting, njoo kwenye compile. Kwenye compiler kuna sehemu imeandikwa toolchain. Hii sehemu atakuwa iwekwe linki ya bin ya mafaili yako pale iliposhuka. Kivipi? Njoo kwenye yale mafaili uliposhusha, yameingia kwenye C, kwenye folder inaitwa msys, au utaenda kwenye folder ambapo umeshusha. Ingia kwenye MinGW, hapa ingia kwenye bin, chukua hii link hii, icopy. Njoo kwenye code block hapa, ipaste hii link. Kama utazingatia vizuri utakuta ni link ndio ile, si ndio? Okay. Ukisha paste maana yake unatoa kwenye kikawaida, kama ulikuwa nayo code block, maana yake kuna MinGW ilishushwa, ipo kwenye folder lingine. Upo eh? Kwa tumehamisha kutoka kwenye folder ile ya MinGW la mwanzo tumeleta kwenye MinGW mpya. Ile tena sasa hivi hatulitumii. Kwa unaweza ukalifuta kwa mwenyewe unavyotaka. Okay. Tunafanya nini hapa? Baada ya kucopy umehamisha path, lakini bado kuna vitu vimeunganishwa na ile MinGW ya mwanzo kama ulikuwa unatumia code block kabla. Kwa tunafanyaje kuhamisha? Angalia hapa maelezo hapa chini. Kila kilichoandikwa hapa natakiwa ukifananishe na mwenziwe ndani ya mafaili yaliyokuwepo kwenye bin. Kivipi? Njoo hapa mwambie fungua hii. Mfano gcc.exe, fungua hii. Nenda kwenye ile file. Ile sehemu ilikuwa tumesema ipo kwenye C, kwenye msys MinGW 64 kwenye bin. Hapa tafuta GCC. Tabonyeza G, ni hapa GCC. Bonyeza open. Kwa sasa hivi hii umeunganisha na GCC iliyokuwepo kwenye bin. Kwa hiyo unganishe na hii vile vile. Njoo hapa mwambie ni G++ hapo pia na yenyewe unganishe. Kwa hapa nimeunganisha na hii na hii pia iunganishe. Fanya hivyo kwa program zote. Kwa GCC G++ imejirudia tena, ndio hiyo hiyo, mwambie open. Hapa kuna AR, njoo kwenye AR utakuta kuna AR huko juu, mwambie open. Na hii hapa iache kama ilivyo, hamna kinachoendelea. Njoo hapa, ingia tena, mwambie chagua kitu kinaitwa, bonyeza W, utakuta kuna kitu kinaitwa WinRes hapa. Fungua, kisha utakuja MinG 32 make pia hivyo hivyo, hii ni M MinG ile pale, mwambie open. Kwa hapa tumeziunganisha kila kitu kilichoko hapa, tumekiunganisha na mafaili ambayo yapo wapi kwenye bin. Usichanganyikiwe, mwambie okay. Tumemaliza kuset. Kwa sasa hivi tumejua program tayari, tumeambia code block tuna mafaili yetu yapo kule. Okay, nini chingine kilichobaki? Kilichobaki sasa hivi ukirani program bado itakuwa haifanyi kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna code unatakiwa uiweke, unatakiwa uiongeze kwenye run yako kwenye wakati una compiling. Tunafanyaje? Twende kwenye mtandao wetu. Kuna code tutataka tuiandike, tuichukue. Kuna code tunataka tuichukue, na hiyo code itakuwa inahusu, hiyo code itatumika kwenye kucompile, lakini pia kulink, wakati kulinki kodi zako na kodi za interface. Kivipi? Njoo hapa kwenye mtandao, njoo chini kabisa hapa kaandika kuna sample za GTK4. Bonyeza katika GTK4, toa i4 weka 3. Bonyeza enter, atakufungulia GTK3. Hapa imeandikwa GTK3, umeona? Take amenibadilisha kitu kuju, ilikuwa 4 nimeandika 3 kwa macho. Okay, hapa chini kuna hii code anatakiwa uiongeze kwenye compiler yako. Unaiongezaje? Unaiongezaje? I-copy, right click, i-copy, njoo kwenye code block, njoo kwenye setting tena, njoo kwenye compiler. Kuna other compiler. Kwenye compiler hapa kuna compiler flags na kuna other compiler. Weka hiyo code hapa. Hapo utakuja hapa utakuta kupo empty. Copy paste hapa. Paste ile code yako ile copy kule iweke hapa. Usifunge bado, njoo tena kuna code nyingine. Ichukue na hii. Hii inaitwa linker. Tunahitaji na hii pia kuunganisha na library mbalimbali. Njoo hapa. Sasa hivi sio compiler, nenda kwenye kitu kinaitwa linker setting. Ipaste hapa. Patakuwa empty of course. Right click, mwambie paste. Kwa utakuwa hapa kuna kitu, na kwenye compiler, kwenye other compiler utakuta pia kuna kitu. Bonyeza okay. Mpaka hivi sasa utakuwa umemaliza kazi yako. Upo eh? Hongera. Tengeneza new project kama hii page uioni, of course new project inakuja hapa new, mwambie project. Hii ni console application, usisahau, kwa nitachagua console application. Iko wapi hapa? Nimechagua, mwambie next, mwambie C, si natumia C. Andika jina, kwa mfano utaandika hii ni NK app kwa mfano, utaambia next, utamwambia next, finish. Atanifungulia hii sehemu, fungua hii sehemu ya source code hizi hapa. Hizi code sasa hivi ukiziprinti Utakuta ka print nini? Hello world, ila si hatuhitaji sasa mambo ya hello world, ndio? Tutaki tena hii console, nataka interface. Kwa hiyo tutatoa hii footer hii, hatuhitaji sasa hivi, tutatumia kodi za interface. Nazipata wapi? Sample ya awali ni hizi. Kwa hapa kakuwekea window, si leo tutatoa window moja tu ya kuanzia, ambapo window ambayo tutaanza nayo sisi ni hii. Njoo tuiprint hii window. Tuiprint vipi? Kodi yake ni hii. Si hatuandiki tena hapa kimkono mkono, tushaandika kodi sana, si ndio? Tutaandika kimkono huko mbele, kodi ya awali ichukue kama wenyewe kuandalia hapo. Huko mbele kinapozidi kuendelea utajua kila kinachoendelea humu ndani, hizi kodi zina maana gani. Okay, kwa tumekopi hii kodi ya kuanzia teke ya GTK3. Of course hapa toka GTK4 itafanya kazi, lakini usipende kutumia kodi ya GTK4 kwa GTK3, ya GTK3 kwa GTK4, kuna kipindi itakukatalia. Hii ni ya GTK3. Nimekopi, njoo kwenye hii sehemu paste hii kodi. Ukimwambia run hivi sasa atakufungulia hii program. Subiri kidogo. Atakuletea kama kawaida, kisha utakuta kuna window imetokea. Hii window kama nawe imekuja kwako, tunakwambia hongera, kuanzia sasa umekuwa na uwezo au umeanza hapa, wewe sasa hivi umepanda kitu. Kuanzia sasa utaanza kutengeneza nini? Program za window zenye interface. Hii window sasa hivi iko empty, haina kitu, unaruhusiwa kui maximize, unaruhusiwa kui minimize na unaruhusiwa kufanya unachokitaka kifupi. Ukiminimize utaikuta kwenye hii GTK Windows. Umeona kwa imekuja hapa, unaweza kuikata. Umemaliza. Kwa mpaka sasa hivi tayari ushaanza. Hata ukiingia kwenye yale mafaili ya msys mingw, ukiingia kwenye hiyo bin, humu ndani utakuta kuna kitu kimeandikwa GTK demo. GTK demo, umeona GTK3 demo. Ukifungua atakufungulia program ambayo ina vikokoro vyote ambavyo utavitumia kwenye masuala ya kutengeneza interface. Utakuta hapa kuna buttons, umeona kuna vitu kibao, kuna sijui cursor. Hivi vitu vyote utavitumia kwenye nini? Kwenye kutengeneza program yetu. Kuna kipindi cursor, tunahitaji cursor hii, kuna kipindi tunahitaji hii, kuna kipindi tunahitaji hii. Umeona kuna kipindi hata ukibonyeza hapa anakubadilishia, anakuonyeshia mfano moja kwa moja. Nirudie kusema hongera, kama una changamoto umepata, tuma swali kwenye group, watu watakusaidia wenzako ambao wamefanikiwa. Asanteni.